Somo ambalo litaenda kuzungumza Jumapili hii ya leo linasema kwamba kuchelewa sio kusahaulika mbele ya Mungu. Amen. Tumekuwa katika maisha ambayo tunaishi katika dunia hii, lakini katika njia tunazotembea nazo kuna muda tunakuwa tunatafuta mambo fulani katika maisha yetu, aidha ni mambo ya kimwili au ni mambo ya rohoni, lakini tunapita katika mazingira ya kuchelewa sana mpaka tunakuja kuyapokea yale ambayo tulikuwa tunayahitaji. Tunatumia muda mrefu. Kuna muda tunaweza tukawahi kuyapokea na tukayaelewa vizuri, lakini kuna muda tunaweza tukachelewa sana ndio tukaja kuyapokea yale tuliyokuwa tunayahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii yote tunapopita katika mazingira haya ya kuchelewa, hii situation ambayo inaonyesha kwamba tunachelewa kufikia jambo fulani, haimaanishi kwamba wewe Mungu amekusahau, haimaanishi ya kwamba wewe sio mtu mzuri mbele za Mungu, haimaanishi ya kwamba wewe umetenda maovu sana ndio maana haujibiwi yale uliyokuwa unahitaji kutoka kwa Mungu, lakini ni njia ambayo Bwana ameruhusu tu watu waipite. Lakini sio wewe tu, hata manabii wa zamani walipita katika hiyo njia. Kuna watu walipiga magoti na wakamtafuta huyu Mungu, lakini majibu yao yalikuja kwa baadaye, maanake walipita kwenye hii situation ya kuchelewa, ndio maana wakafika pale. Lakini neno la Mungu linatuonyesha kwamba tunapoingia katika habari ya kuchelewa, hatumaanishi kwamba Mungu ametusahau au Mungu hayuko na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Leo tutaenda kujifunza habari ya watu fulani, wako wengi, lakini kulingana na muda tutatumia mtu kama mmoja au wawili. Tutaenda kuangalia huyu mtu alikuwa namna gani, ilikuwaje na akawaje na mpaka akafika hapo ilikuwa namna gani. Tunapopita katika hali ya kuchelewa, asilimia kubwa watu wengi huwa wanaweza kuanza kuasi imani yao kwa sababu wamechelewa kupokea majibu yao. Hello? Tunapoingia katika hatua ya kuchelewa, kuna watu huwa wanaanza kurudi nyuma kwa sababu tu walikuwa wanahitaji kupokea jambo fulani, lakini limechelewa kutokea kwao. Kwa hiyo wanahisi labda mimi sio wa kawaida, au mimi labda nilizaliwa lakini sikufika sawasawa, au Mungu hapendi kuniona niwe hapa, mbona wengine anawajibu alafu mimi anijibu. Kwa hiyo inafika hatua inamtengenezea mtu katika mazingira ya maisha yake ajione kama ni wa tofauti na wengine. Lakini jambo la msingi ni kwamba unapochelewa kupokea jambo fulani haimaanishi kwamba Mungu amekusahau. Mungu anakukumbuka na bado ndio maana unaendelea kuishi mpaka siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja afungue kitabu cha Yohana, Yohana yule mtakatifu na sura ya 5. Tutaenda kuangalia mtu mmoja hapo ambaye alikuwa ni kama sisi, lakini alipita katika mazingira fulani na akachelewa kupata vitu fulani, lakini mtu huyo hakumwacha Mungu, aliendelea tu kukaa pale mpaka Mungu alipoenda kumjibu. Haleluya. Fungua ile kitabu kile cha Yohana mtakatifu na sura ile ya 5. Unaweza ukasoma mstari wa 5 mpaka wa 8, mistari mitatu inatosha kuzungumza na wewe hapo.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Komea hapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari ya mtu mmoja ambaye anaonyesha ya kwamba alikuwa ni mzima kama mimi na wewe, na baadaye alikumbana na shida fulani ambayo ilimfanya ashindwe kuwa kama wewe ulivyo leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno la Mungu linamzungumza vizuri mtu huyu Ya kwamba alikuwa katika hali ya kuchelewa yale majibu aliyokuwa akiyahitaji kutoka kwa Mungu. Na ukiendelea kusoma vizuri unaona maneno yanaonyesha ya kwamba alikuwa ni mgonjwa, lakini sio mgonjwa tu, alikuwa hawezi, lakini sio hawezi tu, alikuwa hawezi kwa muda mrefu. Na ukisoma habari hii inasema miaka 38 alikuwa hawezi mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposikia habari ya miaka 38 sio jambo dogo mtu wa Mungu, ambalo ni la kawaida sana, lakini ukimchukulia hali ya maisha aliyoishi hajawahi kuifikia hiyo miaka 38. Hello? Sasa anza kuangalia kama wewe tu hapo ulipo haujafikisha miaka 38, lakini unaona kama uko kwenye dunia ya kuchelewa kupata mafanikio fulani, hebu anza kulinganisha na huyu jamaa ambaye alikuwa yu mzima kama wewe, lakini baadaye akakumbana na dhoruba ambayo ikamfanya akaugua sana, lakini sio kuugua tu, akapitia hatua ambayo neno la Bwana anasema alikuwa hawezi kabisa. Maana ya kutokuweza, maana alikuwa hawezi hata kusimama, hawezi kunywa maji, hawezi kula, yani kila kitendo ambacho wewe unakifanya alikuwa anasaidiwa na ndugu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya miaka 38 ameteseka mtu wa namna hiyo, amehuzunika mtu wa namna hiyo. Hata kama ni kuombewa, ninao uhakika ya kwamba alipelekwa makanisani akaombewa sana, lakini bado hali haikukaa sawa. Huenda kuna muda walimchukua wakaona labda hapa mambo yetu hayajakaa sawa, tumpeleke kwa mganga. Wakampeleka kwa mganga akafanya mambo yake, lakini bado mambo hayakukaa sawa. Haleluya. Huenda kuna watu wale waanza kufikiria kwamba huyu mtu wetu atakuwa amerogwa, basi tumpeleke kwa mtu fulani anaweza akatengua uchawi aliologwa ndugu yetu, lakini wakafanya hivyo, lakini bado haikuwezekana. Ndani ya mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka miaka 38, neno la Mungu linasema mtu yule aliendelea kukaa pale, alishindwa kufanya jambo lolote. Hata ndugu waliokuwa wanamuuguza ikafika hatua sasa wakamwacha, wakaondoka. Ndio maana anasema katika birika lilipokuwa kuna namna ambayo walikuwa wameketi mazingira fulani, wanasema birika lilikuwa limekaa pale la maji. Maana yake baada ya kuwepo wale watu pale, kuna mtu ambaye alikuwa anashuka kutoka mbinguni, anakuja anatibua yale maji, na baada ya kutibua yale maji, anasema mtu wa kwanza atakayeingia katika yale maji anaenda kupokea utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alikuwa ni mgonjwa, akiingia kwenye yale maji anakuwa mzima. Kama alikuwa hana vitu fulani, akiingia kwenye yale maji anakuwa navyo. Lakini huyu mtu alikuwa hana hata wa kumsogeza kwenye maji. Yesu akamtazama kwa muda wote huo, akiangalia mazingira anayopitia, akaona ya kwamba huyu mtu bado ana imani na mimi, akaendelea kukaa pale. Yesu siku moja anasema, neno Bwana anasema Yesu akashuka, na baada ya kushuka akamuuliza mtu yule, akasema unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu apewe sifa. Hello? Hello? Miaka 38 mtu anateseka na hawezi kufanya chochote. Lakini leo ukiugua malaria siku mbili, siku tatu, ukaombewa na mtumishi wa Mungu, unasema labda pale hakuna Mungu, mbona siponi? Hello? Hello? Kuna watu wanalima mashamba makubwa, nia na malengo, wanataka wavune vitu vingi, wamiliki hela nyingi, wawe matajiri, wawe mabosi, lakini kila siku wanapofanya hivyo bado wanashangaa zile pesa hazitoshi, na bado wanaendelea kuwa na maisha ya chini. Wanajiuliza kwa nini? Mbona ni miaka miwili imepita? Mbona ni miaka mitatu imepita? Mbona ni miaka minne? Mbona wengine wanatoboa akiingia kidogo tu kwenye hii biashara, mimi mbona nimeendelea kuishi hapa? Anasahau kwamba kuna watu ambao walipita kwenye situation ya kuchelewa miaka 38, ndipo Mungu akaenda kusimama na kuwatengeneza wakae sawa sawa, lakini yeye anaanza kurudi nyuma, na wengine huwa wanaanza kuhisi kwamba labda wamesahaulika mbele za Mungu. Hello. Tamaa wala usishangae ya kwamba nimepita hivi mbona muda mrefu, mbona fulani alipita tu akatoboa, mbona fulani alipita tu akafanikiwa, mbona fulani walifanya hivi tu kwa haraka akapona, mbona huyu alikuwa anaombewa tu akakaa vizuri, mbona mimi sijakaa sawa. Kuna namna ambayo Mungu anaweza akawa amehusika katika maisha ya kukuchelewesha kupokea jambo fulani, na wewe usielewe kama ni Mungu, ukaendelea kutoa tu lawama kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hello. Hello. Kuna maandiko yanazungumza habari ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Ana, alikuwa ameolewa kwenye ndoa fulani ya mume ambaye alikuwa na wake wawili. Na neno la Mungu linasema kwamba yule bwana alipokuwa amewaoa wale watu wawili, mke mmoja alikuwa anaitwa Penina, mke mwingine alikuwa anaitwa Ana. Lakini neno la Mungu linazungumza vizuri ya kwamba Penina Watoto katika ndoa ile, lakini Ana alikosa watoto katika ndoa ile. Lakini kwa nini Ana alikosa watoto katika ndoa ile? Neno la Mungu linazungumza wazi kwamba Mungu mwenyewe alihusika kufunga tumbo la Ana ili baada atakapokuja kulifungua mataifa waone ya kwamba kuna Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbe kuna namna unaweza ukapita kwenye station ya kuchelewa, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu amekusahau. Kuna muda Mungu ameamua tu upitie hiyo, ili baadaye atakapokuja kukufungua kutoka katika hatua ile, ili watu wakubali kwamba kweli yuko Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninampenda sana huyu Mungu. Tunapoelekea mwishoni mwishoni, kuna vitu vinasema kwamba kuchelewa ni njia tu fulani ambayo huwa tunapita, lakini hatuishi hapo. Amen. Sijui kama hii unaielewa vizuri. Kwa namna moja ama nyingine, neno kuchelewa ni kwamba unapita tu eneo fulani, lakini sio kwamba utaishi hapo. Unaweza kama ulikuwa unakuja kanisani lakini umechelewa, haimaanishi kwamba hautafika. Kufika utafika, lakini umepita tu kwenye njia ambayo imekuchelewesha. Haleluya. Hata kama ulikuwa unaumwa, umeombewa sana, umepita tu kwenye hali ya kuchelewa magonjwa yako, lakini haimaanishi kwamba utakufa ukiwa mgonjwa. Haleluya. Hata kama ulikuwa unasoma kila siku, matokeo yako yanakuwa ni ya chini, matokeo hayaridhishi, lakini ukiamini Mungu, hiyo ni njia tu unapita, lakini haimaanishi kwamba utaendelea kukaa hapo kwa kuchelewa siku zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu mmoja anisaidie kusoma Zaburi 23 mstari wa 4. Mtumishi Daudi anasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Unaposikia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, maana yake nijapochelewa kwa kupitia katika mazingira fulani ambayo yangeweza kunitengenezea mauti, mazingira fulani ambayo yangenichelewesha kupokea biashara, yani kazi zangu, au mazingira fulani ambayo yangenichelewesha kupokea mtaji wangu, mazingira fulani ambayo yangenichelewesha kufikia mafanikio yangu. Atakapopita katika lile bonde, anasema atakapopita katika lile bonde, maandiko anasema vizuri kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sasa ndio maana nimekwambia kwamba kuna muda unaweza ukapita katika hili bonde la uvuli wa mauti ukaanza kuhisi kama Mungu amekusahau, lakini jawabu la kweli ni kwamba Mungu hawezi kukusahau. Mungu anakutazama vizuri, anaelewa unavyotembea, anaelewa unavyoishi, anaijua hata kesho yako. Ndio maana anasema kwamba ujapopita katika vuli la mauti, kwamba hataogopa, kwa sababu Daudi alikuwa anajua ndani yake yuko Mungu. Na wewe unapoendelea kuishi mahala hapa, amini ya kwamba ndani yako yuko Mungu. Hata kama utazungumzwa vibaya, hata wakuzungumza, lakini iko siku watakusema vizuri, maana ndani yako yuko Mungu. Hata kama watakusema huwezi, hata uendelee kusema, lakini iko siku Mungu atajitukuza kupitia wewe na watu watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu Mungu ni mzuri sana. Haleluya. Acha nikuonyeshe kuna sehemu ambayo watu wanahisi kama wamesahaulika mbele za Mungu, lakini huyu Mungu anawaeleza wazi kwamba Mungu hawezi kumsahau mtu wake. Fungua Isaya, tunapoelekea kumaliza kabisa. Hichi ni kitabu changu cha mwisho kabisa. Fungua Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ya 49. Tunapopita katika hali ya kuchelewa, haimaanishi Mungu ametusahau. Mungu mwenyewe anathibitisha hapa, anasema je, hili ni swali anazungumza kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Hili ni swali alikuwa anauliza kwamba wanawake tunaelewa ya kwamba ndio wana huruma sana na watoto na wako jirani sana na watoto. Hata anapokuwa ametembea sehemu anasema ngoja nirudi niwahi nikawapikie watoto wangu nyumbani. Haleluya. Lakini anasema je, hawa wanawake ambao wanatuzaa wanaweza kusahau watoto wao waliowazaa? Alafu ukiendelea kuangalia kwa chini hapo anasema naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau. Haleluya. Ya kwamba kumbe kuna wanawake ambao kuna muda hata wanasahau watoto wao wanapopitia katika hali fulani, lakini Mungu wa mbinguni anasema hawezi kukusahau, mtumishi wa Bwana. Hata kama utapita kwenye magumu, Mungu yuko Na wewe hata kama utapita kwenye situation za tofauti, Mungu yuko na wewe. Hata kama utaenda gerezani, Mungu hajakusahau. Kama Paulo alipelekwa gerezani, lakini Mungu aliendelea kusimama naye. Yuko Mungu wa mbinguni ambaye kufanya mambo ya tofauti katika Jumapili ya leo. Unapoendelea kusikiliza mafunzo haya au unapoendelea kusikiliza neno hili, amini ya kwamba ndani yako yuko Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ule mstari wa 16 anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu. Kumbe huyu Mungu ambaye tunaishi katika ulimwengu, tunaweza kujiona leo FPCT Issenye kwamba tuko watu wengi sana mpaka tukasahauliana. Tunaweza kuona kwamba tumepita katika mazingira ya Nyamisingisi yote, tukihesabu watu tunaona tuko wengi, tunaweza tukasahauliana. Tunaweza tuona katika wilaya yetu ya Serengeti tuko watu wengi mpaka tukaanza kusahauliana hata majina, lakini Bwana wa mabwana anasema anatujua vizuri na katika mikono yake ameandika majina yetu, hivyo hawezi kutusahau. Mtumishi wa Bwana, jipe moyo ya kwamba Mungu anakupenda. Jipe moyo ya kwamba hata kama utapita kwenye changamoto gani, Bwana hawezi kukuacha, anakuwazia mema kila siku. Simama juu tunapoenda kuomba Mungu. Simama juu kwa miguu yako.